Kitabu cha Zaburi sura ya kwanza na ya pili. Karibuni sana wapendwa mahali hapa, naitwa Mwalimu Petro, nawakaribisha katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Na wasalimu, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa, leo ni siku nyingine tena ambayo tunaenda kuanza rasmi kusoma kitabu cha Zaburi. Karibuni mno watu wa Mungu. Watangulizi wetu na wataalamu wa maandiko matakatifu wanatusimulia kwamba kitabu hiki cha Zaburi ni mwendelezo wa vitabu vya Mfalme Daudi alipokuwa akitunga nyimbo mbalimbali za kumwimbia Mungu katika nyakati tofauti tofauti za utawala wake na za maisha yake aliyoyaishi akiwa hapa duniani kabla ya kuwa mfalme na baada ya kuwa mfalme wa taifa takatifu la Mungu la Israeli. Hivyo ninawakaribisha sana wapendwa, katika kitabu hiki tutajifunza mambo mengi sana kutoka kwa Mfalme Daudi ambao ameandika kwa mfumo wa Zaburi. Karibuni tusali ili tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunakushukuru, tunasema asante kwa sababu leo ni siku ya kwanza ambao Bwana tunaenda kuanza kusoma kitabu hiki cha Zaburi. Ni lango la siku zote. Tunaachilia damu ya Yesu. Tunaomba Mungu tusamee. Roho wa Mungu karibu mahali hapa, neema yako itusimamie, utuwezeshe kwenda kusoma kitabu hiki cha Zaburi na kila mmoja ukamsaidie kukielewa katika sura zote 150 tutakazozisoma. Hekima yako itusimamie na uwepo wako Bwana utuongoze. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tuseme amen. Watu wa Mungu karibuni sana. Tutaanza siku ya leo kwa kusoma kitabu hiki cha Zaburi, ile Zaburi ya kwanza na ya pili, ambapo katika Zaburi ya kwanza tutaangalia juu ya njia mbili na katika Zaburi ya pili tutaangalia juu ya maasia ya Bwana. Haya na mengine mengi mazuri. Tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project ili tuanze rasmi kusoma Biblia kwa njia ya sauti. Kumbuka ni Zaburi sura ya kwanza na ya pili.
Kitabu cha Zaburi. Zaburi ya kwanza. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Zaburi ya pili. Mbona mataifa wanafanya ghasia, na makabila wanatafakari ubatili? Wafalme wa dunia wanajipanga, na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Masihi wake. Na tuvipasue vifungo vyao, na kuzitupia mbali nasi kamba zao. Yeye aketie mbinguni anacheka, Bwana anawafanyia dhihaka. Ndipo atakaposema nao kwa hasira yake, na kuwafadhaisha kwa ghadhabu yake. Nami nimemweka mfalme wangu juu ya Sayuni, mlima wangu mtakatifu. Nitaihubiri amri. Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Uniombe, nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako, na miisho ya dunia kuwa milki yako. Utawaponda kwa fimbo ya chuma, na kuwavunja kama chombo cha mfinyanzi. Na sasa, enyi wafalme, fanyeni akili; enyi waamuzi wa dunia, mwadibiwe. Mtumikieni Bwana kwa kicho, shangilieni kwa kutetemeka. Shikeni yaliyo bora, asije akafanya hasira, nanyi mkapotea njiani, kwa kuwa hasira yake itawaka upesi. Heri wote wanaomkimbilia.